Okay, tumerejea mtazamaji baada ya mapumziko, na muda mfupi uliopita umetoka kutazama au kufuatilia maelezo au ufafanuzi wa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba kutokana au kufuatia na mjadala ambao uliibuka jana bungeni na wabunge mbalimbali waliweza kuchangia au kutoa malalamiko yao kuhusiana na kuyumba kwa umeme hapa Tanzania, kwa maana umeme umekuwa katika sana kwa sababu mbalimbali, na tumemsikia Mheshimiwa Waziri akieleza jitihada ambazo serikali imezifanya au inaendelea kuzifanya mpaka sasa, lakini pia ameeleza sababu ambazo zinasababisha kukatika katika au kupatikana kwa shida ya umeme hapa Tanzania. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na pamoja na Paul James PJ. Tunakukaribisha sana, lakini unaweza kushiriki nasi kama ilivyo kawaida kupitia 0773 160 360, vile vile kupitia Instagram account yangu na Twitter ya Kija Yunus. Vile vile unaweza kumpata Instagram PJ kupitia PJ Swear. Basi hapo unaweza kuweka maoni yako, maswali, ushauri na kadhalika. Anasema ingewezekana tungekutana niwape maelezo kiufasaha, munioji nitoe maelezo labda. Hii ni kuhusu nini tena? Haya, tutakuoji. Anasema naomba TAKUKURU mkoa wa Mara kumchunguza. Amemtaja hapo. Naogopa jamani, mbona mnanitanguliza mwenzenu? Haya, anasema anachosema Mheshimiwa Makamba ni wazi. Kuna maswala anatakiwa kuyafuatilia TANESCO, hususan kwa wafanyakazi wake. Kuna baadhi wamekuwa wazito kidogo kuwahi kufika eneo ambalo wanaitwa kukitokea tatizo la kiufundi la umeme. Anasema habari zenu CLOUDS, jamani mikopo imekuwa tatizo sana huku Katavi Kasekese tangu mwezi wa kwanza. Mkuu wa mkoa alitoa cheki ambayo hatujui kama ni hewa au vipi, na pesa bado mpaka juzi tunaambiwa. Okay, hii message ni ndefu sana afu sijaelewa mambo ya mikopo ambayo jana yalizua mjadala huko bungeni.
Nafikiri ni masuala hayo ya mikopo.
Unaendelea kutazama kipindi cha 36 mtazamaji, karibu sana. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, basi sasa tupo na mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Bwana Onesmo Ole Ngurumwa, ambaye tutajadiliana naye masuala mbalimbali. Mimi kwa kweli natamani sana kufahamu tunaposema watetezi wa haki za binadamu tunamaanisha nini? Shughuli zao ni nini? Wanatakiwa kumtetea binadamu gani? Onesmo, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Nadhani ni mara yako ya kwanza kukalia kiti hiki. Tukaribishe sana kwa mara ya kwanza.
Ya, asante.
Karibu bro, karibu sana.
Ya, asante sana. Ya,
Tukianzia hapo, mimi nina maswali mengi sana huwa napata tunaposema watetezi wa haki za binadamu.
ndio. Ya, tunapo
Na wewe upo kwenye mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania.
Tanzania.
Shughuli zenu hasa ni nini?
ya
Mnatetea binadamu gani wakati gani?
watetezi wa haki za binadamu ni watu ambao kwa namna moja au mmoja mmoja au kupitia taasisi zao au kupitia taaluma zao wanakuwa mstari wa mbele katika kulinda au kueneza haki za binadamu katika maeneo mbalimbali ya nchi au duniani kote. Kwa hiyo anaweza kawa ni mtu kwenye shirika lake, anaweza kawa ni mtu tu mwenyewe kama mwandishi au mwanasheria, anaweza kuwa ni polisi, anaweza kuwa ni mtu yoyote tu huko vijijini, amesoma, hajasoma, ana masters, hana elimu kabisa, lakini anatetea haki za binadamu. Maana yake anaona kuna ukatili pale, anaona kuna haki inavunjwa, anasimama kutetea au anasimama kueneza haki za binadamu. Huyu anakuwa ni mtetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mtu au taasisi za haki za binadamu, mashirika haya, wote hao ni watetezi wa haki za binadamu.
Ni sifa zipi natakiwa kuwa nazo ili nianze sasa kuwa mtetezi wa haki za binadamu? Ndio umesema unaweza kuwa hujasoma, unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa polisi, unaweza kuwa mwanasheria. Hakuna specifically sifa.
Hakuna sifa mojawapo tu ni wewe kupenda haki na kuchukia uonevu. Kwamba nikiona huyu anakupiga hapa sasa hivi itabidi mimi nikutetee. Ndio sifa hiyo. Kwamba nisiache nione unampiga huyu alafu nikaacha. Kwa sababu wewe unahitaji kutetewa, basi mimi nitajitokeza. Au wakati mwingine unakuta labda wananchi wanakuwa wengi, haki zao zinavunjwa, basi wanajitokeza wawili watatu, wale wanakuwa ni wanaongoza wenzao.
namna ya kudai haki zao, wale wanakuwa ni watetezi.
Na spije nitakupesha. Sasa leo hii nakuja THRDC. Nataka ajira. Nakwambia mimi ni mtetezi wa haki za binadamu kwa sifa hizo ulizozitaja. Naweza kupata ajira au natakiwa kuwa na sifa zipi nipate kujiunga nanyi?
Sio lazima tunapoajiri taasisi zozote, kwa sababu sisi ni mtandao, tuna mashirika mengi na mtu anayekuja kufanya kazi kwenye taasisi hizi za haki za binadamu, of course kigezo cha kwamba lazima uwe mtetezi wa haki za binadamu sio sana, ingawa kuna nafasi lazima iwe hivyo. Kwa mfano mkurugenzi, zile za juu, kwa sababu lazima wewe mwenyewe wewe una ile passion ya haki za binadamu. Lakini kwa mfano mtu naajiri accountant, naajiri kwa mfano dereva, si lazima yeye aonekane kwamba ni mtetezi, lakini tu atakapokuwa ishi kwenye yale mazingira itabidi aendane na maisha ya pale. Wanasema ukienda Rome lazima uende uishi na maisha ya Rome.
Sasa mimi namtaka huyu mtetezi. Yaani mimi najiona kabisa kwamba mimi naumizwa na watu kuonewa, naguswa kuona watu wanaonewa. Nataka kuwa mtetezi wa sifa mnazozingatia.
Utakuwa mtetezi kwa mfano kwanza taasisi haiwezi kuajiri kila mtetezi. Zina limit, labda ni staff 10 tu au ina staff 20 kila nyanja. Wakimalizika hapo basi, hata kama ukiona watetezi 1000, unachotakiwa kufanya kama wewe ni mtetezi, utafute na wewe taasisi uje, kwa sababu kama unapenda kwa mfano kutetea watoto sana, unapenda unaweza ukafikiria na mimi ngoja na mimi nianzishe taasisi kwa ajili ya kutetea watoto ili tuweze kutetea watoto, au nikatafute taasisi zingine ambazo zinatetea watoto nikaajiriwe kule kama kuna nafasi. Na taasisi zinazotetea watoto sio za binafsi tu, hata upande wa serikali. Kwa mfano zipo taasisi za serikali, kwa mfano madawati ya jinsia na watoto, hayo madawati pia yanatetea haki za watoto na wanawake. So yako maeneo mengi ambayo mtu anaweza kwenda akawa mtetezi, lakini pia unaweza kuwa mtetezi hata bila kuwa kwenye taasisi, ukabakia tu ukawa wewe ni mtetezi. Tumeona watu wengi wanatetea haki tu wakiwa mmoja mmoja, anafanya kazi za utetezi, wengine ni waandishi wa habari wanafanya utetezi, yote hiyo yeah.
Okay. Wakati tuongelee nini sasa THRDC au wewe kama mtetezi, wakati mnaamua kumtetea mtu, vitu gani ambavyo mnavizingatia? Yaani kwamba kija anaonewa, lakini kwenye kuonewa kwake kuna kitu kingine ambacho mnakiangalia nyuma yake kwamba kwa nini huyu mtu anaonewa?
Ya, inategemea na
Sifa za kujiridhisha kwamba huyu mtu anaonewa ni vitu gani mnaviangalia?
kuna mambo mengi yote ili kuweza kumtetea mtu.
Mm.
Lazima kwanza, kitu cha kwanza, yeye kama yeye mwenyewe aje kulalamika au nyinyi mpate taarifa kutoka kwa njia zingine kwamba kuna haki fulani inakiukwa. Baada ya hapo unatakiwa ujue ni haki gani hiyo inakiukwa. Kitu cha kwa cha msingi, kwa sababu huwezi tu ukasema unaanza kutetea, unaangalia ni haki gani na iko na hiyo haki imetolewa na sheria gani, imetolewa na katiba labda vifungu gani, na inalindwa na sheria zipi. Kitu cha kwanza. Kwa mfano tetea kwa mfano mtoto. Tetea mtoto, kwa mfano mtoto ana haki ya kwenda shule. Unajua kabisa sheria zinasema mtoto anatakiwa aende shule.
Mm.
Labda natetea labda haki za kwa mfano za mtu anapokuwa amevunjiwa nyumba yake, ambayo ilikuwa ni nyumba imejengwa sehemu halali, natakiwa sheria inasema lazima upate fidia. Kwa kitu cha kwanza lazima ujiridhishe haki inayovunjwa iko kwa mujibu wa sheria, inalindwa na sheria na katiba, hili sasa wewe upate justification ya kusema kwamba hii haki imevunjwa.
Mm.
Hilo ni la msingi sana la kuzingatia.
Mm. Mm.
Ya.
Na hapo hapo ndugu yetu Onesmo, ikatokea kwa mfano kwamba mtu anapigania haki yake katika vyombo ambavyo vinatambulika, kwa mfano mahakama, na pengine hukumu ikatoka, na yule mtu ambaye anaonekana kwamba haki yake imekiukwa, pengine akaappeal, yani kukata rufaa labda pengine kwenye vyombo vya juu zaidi, lakini kule pia akagota. Kile ni chombo, mahakama ni chombo ambacho kinaheshimika sana, kwamba ndio kitu ambacho kinatoa haki tunavyoamini sisi kabisa kwa hakika. Lakini nyinyi wanaharakati mnaweza mkaweka doubt kwamba kule haki haikutendeka na mkarejea tena kuendelea na shughuli hiyo kwa ajili ya kushinikiza, pengine ili nguvu hiyo mnayo kwamba haki hii pamoja na kwamba imekwenda katika level za mahakama ambacho ndio chombo ni muhimili ambao kiukweli kabisa tunauamini na ndio uko pale kwa ajili ya kusimamia haki zetu sisi wa Tanzania, lakini mkaona kuna dosari fulani hivi ambazo zilijitokeza pengine katika proceedings za kesi na vitu kama hivyo, ikapelekea hukumu ile ikatoka pengine haikuwa sahihi na matarajio ya mlengwa. Nyinyi mna namna ambayo mnaweza mkafanya review hiyo halafu mkapeleka tena mahakamani ili kumtetea huyu mtu ambaye haki yake imepotea?
Of course, kwanza kwa mahakama, katika mfumo wa mahakama kuna kukata rufaa kutoka mahakama moja kwenda nyingine. Kama ni mahakama ya mwanzo unakwenda mahakama ya wilaya, kama ni ya wilaya unakwenda mahakama kuu, kutoka mahakama kuu unakwenda mahakama ya rufaa. Na ukiona pia kwenye mahakama ya rufaa hujaridhika, unakwenda kwenye mahakama za kikanda. Maanake mahakama zetu za nje za Afrika unaruhusiwa tena kwenda kuendelea kulalamika na kuhakikisha kwamba ile haki inaweza kulindwa zaidi. Kwa hiyo hizo ndo njia ambazo za kisheria unaweza ukazitumia zaidi unapoona kwamba kuna haki fulani haikutendewa haki vizuri.
Kuna utetezi wowote ambao Ole Ngurumwa ambao unaukumbuka tangu ulivyoingia rasmi katika utetezi wa haki za binadamu, ukasema da bwana, hii hapa kwa kweli mpaka haki kupatikana kweli tuliumiza vichwa? Unaweza ukakumbuka tukio lolote?
Huwa napenda kutumia hii. Mimi nilipokuwa sekondari, Dakao High School, miaka 2002 huko 2003, kulikuwa kuna tatizo la maji sana shuleni pale na umeme, na tukawa tunakatiwa maji makusudi tu. Ile Dakawa ni center ambayo ilikuwa ya wakimbizi, kwa hiyo ikawa ni Dakawa center, ikawa na mkurugenzi wake. Tukawa tunakatiwa katiwa maji shule, tunakuwa tunahangaika asubuhi kwenda kutafuta maji. Siku moja mkuu akasema sasa inabidi mrudi kwa nyumbani kwa sababu naona mtakuja kupata vipindupindu na nini, lakini tukasema tunajua sababu anayetusababishia ni mtu mmoja. Kwa hiyo kwa nini turudi? Of course tukafika pale ikabidi tushawishiane wanafunzi. Of course na mimi nilikuwa mmoja wapo kushawishi wanafunzi tutoke wote twende tukamfuate yule anaye tunyima maji. Tukaongozana maandamano tukiimba nyimbo za Afrika Kusini kwamba lazima ni haki yetu kupata maji kama wanafunzi, na tukaenda kweli tukaongoza vizuri mpaka tukaweza kufanikiwa, maji yakapatikana na nini, shule ikakaa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku from there wanafunzi wakaniona kwamba mimi ni mtetezi wao, nikaja kuwa rais kiongozi wao wa chuo, na mimi nilivyotoka nikaja chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaendelea na kazi hizo hizo, nikawa rais wa haki za binadamu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo na tumefanya kazi nyingi sana za utetezi tukiwa chuo, tumekuja ni kituo cha sheria na haki za binadamu miaka 3, ndio baadaye tukaanzisha huu mtandao. Kwa hiyo tuna mambo mengi tu ambayo tunayatetea, yanawasaidia wananchi kwa kiasi kikubwa, na wananufaika, wanaona umuhimu kuwepo kwa watu wanaotetea haki za binadamu au kwa kazi tunayofanya sasa hivi ya kutetea wale ambao wanatetea haki za binadamu.
Kuna uhusiano wowote wa mtu kuwa mtetezi wa haki za binadamu na kuwa mbishi mbishi kidogo? Yaani kwamba uwe mtu mbishi, una mtu ambaye unapinga pinga vitu ndio unaweza kuwa mtetezi wa haki za binadamu.
Kazi kubwa ya utetezi ni hatarishi. Ni kazi ambayo sio kila mtu atakupenda kufanya, kwa sababu inagusa wakati mwingine maslahi ya watu. Ni kazi ambayo inaumiza watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia namna fulani ya mtu ili awe mtetezi bora, kwanza asiwe na woga, lakini pili awe anajua kujenga hoja, lakini tatu awe anajua, awe mwelewa, awe ana content, awe na mambo ambayo anajua kuyafuatilia zaidi. Na lazima uwe na aspect ya kujua sisi wanasheria tunajua lazima ujue namna ya kujibizana. Maana yake utakuwa kuna upande fulani unapingana na hoja yako na upande mwingine.
Kushambuliana fulani hivi kwa hoja.
Kwa lazima uwe na sasa kwa ule mtetezi ambaye anatetea au na kuna wanatetezi ambao pia wanaeneza. Kwa hiyo tunatofautiana. Kuna wengine ambao kazi yao ni kueneza tu, wanaandika maandishi, kuandika vitabu tu kueneza haki za binadamu, wanafundisha, wako wanaofundisha, unaona, lakini kuna wale ambao kazi yao ni kutetea. Sasa hao kidogo inatakiwa wawe aggressive kwa sababu ya mazingira sio lele mama kidogo. Yeah.
Onesmo Ole Ngurumwa, kwa jinsi ambavyo mimi nakufahamu tu, wewe unatoka kaskazini Ngorongoro.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mimi natoka
Kimsingi pia katika moja ya maongezi yetu tukasema Ole Ngurumwa pamoja na kujua tu pengine taasisi hizi za utetezi wa haki za binadamu zinafanya kazi zake, na kama uzuri Kija ameweka vizuri sana, ili niwe mtetezi wa haki za binadamu natakiwa niwe na qualities zipi, qualifications zipi.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tunashukuru umetuweka sawa, na sisi tukasema kwamba nafasi hii ambayo mwenzetu Onesmo Ole Ngurumwa leo yuko hapa, makundi mengine ambayo nayo pia na nafasi ya kuchangia katika mada fulani ambayo inagusa sura ya kitaifa, ni vizuri pia tuyashirikishe.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Majuzi hapa au mpaka sasa hivi kuna mjadala ambao unaendelea kuhusiana na ishu ya Ngorongoro, namna ya uhifadhi endelevu katika eneo lile, ili ile sehemu yetu ambayo ni hifadhi ambayo inaheshimika duniani, kwa sababu ile kreta pia iko katika vitu ambavyo UNESCO wanaviheshimu.
Aha. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ni kweli.
Na mjadala mkubwa ni maingiliano hivi sasa ambayo yanazidi kuongezeka kati ya binadamu, mifugo pamoja na wanyamapori, kitu ambacho kinasemekana kwamba pengine kikahatarisha existence au uwepo wa hiyo hifadhi katika miaka ijayo.
Sawa sawa.
Na kuna baadhi ya wanasiasa, wabunge, wananchi tu wa kawaida wamezungumza, na hata jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza. No, jana sisi tulirusha story yake,
Loliondo juzi.
Juzi
lakini juzi alifika eneo, alikwenda kule nyumbani Ngorongoro kwenu Bwana Ngurumwa, na hiyo yote ilitokana na pia na kauli yake ambayo aliitoa bungeni, nafikiri wiki moja au moja na nusu iliyopita bungeni, baada ya kina Job Lusinde na wengine wengi kuchangia hiyo issue.
Juzi, juzi alikuwa nyumbani. Sawa sawa.
Akasema maana nafikiri kuna namna ambayo wabunge wapewe semina, lakini pia waende sehemu, yani on ground Ngorongoro, wakajionea hali halisi, pengine nao wanaweza kaja kuja na ya kwao. Na sasa waziri mkuu naye juzi ndo kama hivyo alikuwa Ngorongoro, amezungumza kiserikali zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ushirikishwaji ni kitu muhimu.
Ndio, ndio.
Sasa na wewe unatoka Ngorongoro, pengine uelewa wako wa swala hili binafsi, Onesmo Ole Ngurumwa, ukoje?
Sawa sawa. Asante, asante. Kwanza kabisa, awali ya yote nipende kutumia fursa hii kumpongeza Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Waziri Mkuu ambaye amekwenda kule kama kuitikia wito wetu. Sisi wana Ngorongoro, kama ulikuwa unafuatilia wiki mbili zote hizi, watu wetu kule nyumbani wamekuwa wakitoa matamko, wakifanya mikutano na kumuomba Samia aende kuonana nao, lakini hata sisi watetezi wa haki za binadamu tulishauri kwamba ni vyema rais mwenyewe aende kuonana na wananchi kule akawasikiliza, kwa sababu kwa miaka mingi sasa taarifa zimekuwa zikitoka za upande mmoja, na tunashukuru kwamba rais amesikia na rais wetu ni msikivu, na waziri mkuu pia amekwenda na tumemsikiliza Loliondo, amezungumza kwa makini na busara na hekima kubwa ambayo imewarudishia wale wananchi tunaweza tukasema utulivu baada ya wiki mbili ambazo zilikuwa ni za hofu na kukimbia kimbia, kwa sababu maisha ya wale wananchi kule 90% yanategemea shughuli za ufugaji na ile ardhi. Unaposikia kwamba unakuja kuondoka katika maisha yale, lazima uwe na hofu ya maisha. Hofu ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo waziri mkuu amekwenda na kauli nzuri na amezungumza kwa lugha ya hekima na wananchi wamemwelewa na wametoa maoni yao. Kwa hiyo ile jambo ambalo sisi ndio tunataka hilo, na tumekuwa tukisema kwamba wananchi wakisikilizwa inakuwa tumetatua tatizo kwa asilimia kama 50, kwa sababu wale ndio watekelezaji wa maamuzi yote ambayo yatakuwa yanatolewa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo la kwanza nimesema niliweke vizuri kwamba tunashukuru na tumeambiwa kwamba kesho atakuwa tena upande mwingine. Jana alikuwa kwenye tarafa ya Loliondo juzi, tumeambiwa kwamba kesho atakuwepo tena tarafa ya Ngorongoro kule ambapo sasa ndo kuna mamlaka. Kwa hiyo hilo, na tunawaomba waendelee kusikiliza wananchi, na hii ndio imekuwa rai yetu kwamba wawasikilize wananchi. Wananchi wale ni wa kwao, manake viongozi wetu wale, Mama Samia hifadhi ni ya kwake, wananchi ni wa kwake. Kwa hiyo lazima tu kusikilizana ili tuweze kufikia mwafaka. Sasa wilaya ile ya Ngorongoro, labda sasa nije kwenye uelewa, wilaya kwetu ile ni ina square kilomita kama 14,000 hivi za mraba, kubwa sana kuliko Zanzibar. Zanzibar inaingia mara 7, Dar es Salaam inaingia mara 10. Na ina tarafa za kiutawala tatu kubwa. Tarafa ya Loliondo ambayo jana juzi waziri mkuu alikuwepo, kuna tarafa ya Sale ambayo ina ziwa Natron kule na Lengai, alafu tuna Ngorongoro sasa tarafa ambayo sasa imebeba jina ya wilaya ambayo ndo kuna mamlaka sasa, hifadhi ya mamlaka. Na hifadhi hii ya mamlaka kwa tarafa hii ya Ngorongoro ndo ina eneo kubwa zaidi ya 60% ya eneo lote la wilaya, maana square kilomita 8,000 za ukubwa sawa na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hiyo ni wilaya, ni tarafa. Kwa hiyo na imepakana, ukiangalia wilaya yetu ile, nadhani hatukupata muda tungeweza kupitisha ramani, imepakana na sehemu zote za wanyama. Kuna Serengeti huku, Loliondo imepakana na Serengeti mpaka maeneo kidogo ya Ngorongoro. Kwa upande wa Kenya tumepakana na Kenya, Masai Mara.
Wilaya nzima imezungukwa, ukienda huko maeneo ya nani kuna Maswa Game Reserve, wilaya nzima ndani na nje ni maeneo ya wanyama. Kwa sura hiyo tu inatosha kujiuliza maswali kwamba hawa watu miaka yote karibu wao wanasema 7,000, lakini 400 ndio tuna ushahidi miaka 400 kwamba at least watu walikuwepo pale na miaka 400 hiyo ndio tunaanza kuwa na ushahidi.
Miaka 400
Sasa miaka 7,000 hiyo kuwa hata na records ni ngumu, kwa sababu toka wamekuja Ujerumani kumbukumbu zinaonyesha wale watu walikuwa eneo la Ngorongoro na wengine walikuwa maeneo ya Loliondo kabla na wengine Serengeti.
Ndio.
Sasa wale walikuwa Serengeti ndio ili kulinda kutengeneza hiyo sasa hifadhi kubwa ya Serengeti, kwa sababu National Park haitakiwi kuwa na shughuli hata moja ya binadamu. Wakaondolewa mwaka 59, wakakubaliana kwa uzuri kabisa na wakoloni. Enzi hizo Richard Turnbull alikuwa ndio governor wa Kiingereza. Wakakubaliana kwa makubaliano ambayo mpaka leo yapo. Kuna wazee karibu 12, wengi wa Ngorongoro na wengine kwetu Loliondo kule, wakasaini. Tutapelekwa Ngorongoro kuungana na wenzetu na wengine Loliondo, na hatutaweza kusumbuliwa tena. Kwa hiyo wakaachia Serengeti ya leo ambayo ni Serengeti National Park yenye square kilomita karibu 15,000. Hapo ndipo sasa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ikaanzishwa mwaka 1959 kwa lengo la kuhakikisha kwamba kwanza uhifadhi wa eneo lile unaendelezwa, lakini pili kusimamia maisha na kuendeleza maisha ya wale watu ambao wako kwenye eneo lilo la hifadhi, lakini tatu pia kusimamia masuala ya utalii. Kwa hizo ndio zikawa sasa mwanzo wa uwepo wa hifadhi ile ya Ngorongoro na mpaka leo. Sasa over time kumekuwa na mvutano katika eneo hilo la mamlaka kwamba watu waondoke wafanye nini, na tafiti nyingi zimefanyika pia. Wengine wamesema shughuli za utalii nazo zisitishwe au zipunguzwe. Kwa hiyo tafiti zimefanyika nyingi ambazo zinaangalia uhusiano wa wananchi na ekolojia, lakini uhusiano wa shughuli za kitalii, kwa sababu shughuli za utalii nazo ni shughuli za kibinadamu, sio sehemu ya uhifadhi. Uhifadhi manake ni kuamua kuchukua hichi chumba kukihifadhi ili vizazi vijavyo vile. Sasa mtu anayekuja kuangalia hii chumba kina nini, huyo ni mtalii, ni mtu wa nje. Na mtu ambaye anafanya shughuli zake za ndani ana sehemu kubwa ya kuwa sehemu ya uhifadhi kuliko hata yule anayekuja. Sasa vyote hivyo vikawa miaka 60 vimekuwa vikifanyiwa tafiti, na tafiti zimekuwa tena wakifanya wao wenyewe mamlaka, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wataalamu kutoka nje, na zote zimekuwa zikionyesha kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uhifadhi ule ulioko pale na maisha ya wale watu walioko pale kutokana na lifestyle yao. Kwamba wale ni kwa historia yao na maisha yao, tamaduni zao, ni watu ambao wanapenda kuishi na nature. Kwamba ili uweze kuchunga ng'ombe, ili uweze kufanya shughuli za kitamaduni, lazima uwe na maeneo mazuri yenye miti, yenye nini. Kwa hiyo ndio maana sasa kabila la Kimasai linaonekana ni mhifadhi asilia kwa sababu yeye haukati miti. Kwa mfano ukati miti ambao sheria zetu za Kimasai zinasema hutaki kukata mti mbichi. Subiri mti uanguke wenyewe ukauke ndio utumie. Kwa sababu ule mti tunaamini ndio tunaweza tukapata madawa, tunaweza tukapata nini, tunaweza tukapata shughuli za ufugaji, malisho na vitu kama hivyo. Sasa hata jana ulimsikia waziri mkuu juzi kwamba anatambua jamii ya Kimasai kama ni wahifadhi, na kweli usiopingika. Angalia maeneo yote ambao utakuta jamii ya kifugaji, hata kule Masai Mara Kenya, ndio maeneo ambayo yana wanyama wengi, ndio maeneo shughuli za utalii zimeshamiri kwa wingi. Sio tu kwa sababu pia hawa ni wahifadhi, lakini pia hata staili yao na maisha yao. Wakati mwingine watalii pia wanapenda kuja kujifunza. Kuna watalii wanataka kuja kujifunza tu, sio hapa Tanzania tu, nchi yote wanakwenda kwa mfano Ethiopia, wanakwenda nchi kwa mfano kama za Latin America kule, wanakwenda kuangalia tamaduni za watu. Wako watalii wa namna hiyo, wanakwenda tu kuangalia tamaduni. Kwa hiyo wamefanya eneo lile likafana zaidi, Cultural tourism.
Cultural tourism,
Eneo likafana zaidi, na ndio maana likapendwa, hata likapewa hiyo hadhi kidogo ya utofauti kabisa na national park zingine, kwamba kuwe na maisha mseto. Sheria ikatungwa kwamba lazima ile eneo liwe na sheria mseto. Sasa mgogoro huo ni wa Ngorongoro. Loliondo pia kwa namna moja au nyingine, kuna ile taarifa ya Loliondo sasa ina mgogoro wake ambao mgogoro wake huu ulianza mwaka 90.
Tubaki hapa kwanza Ngorongoro ambapo ndo trend kwa sasa, mpaka bunge, mjadala umeenda bungeni, serikali imeingilia kati.
Ehe. Sawa sawa. Aha. Mhm. Aha. Mhm. Sawa sawa.
Nataka niulize kwa upande wako wewe, kwa mtazamo wako unavyotazama, umetueleza hiyo historia kidogo ambayo imetufungua kidogo vichwa vyetu.
Mhm. Aha. Ndio ndio.
Unavyotazama hali jinsi ilivyo sasa, idadi ya mifugo kwa maana ya inayofugwa na wanyamapori, watu walioko pale, wewe unafikiri nini?
Mhm. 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 Asante sana. Kwanza kabisa nikiri wazi kwamba watu wameongezeka. Hilo ni jambo ambalo halipingiki.
Kule ni nyumbani, tunajua tulivyokuwa na sasa hivi tulivyo.
Mhm.
Tanzania wakati tunapata uhuru tulikuwa 12,000 milioni 12, sasa hivi tuko 60.
Mhm.
Manake kama nchi imeweza kuongezeka hivyo, manake hata kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa zetu
Mm.
It's obvious.
imeongezeka hizo obvious.
Ndio.
Kwa hilo halipingiki na hakuna mtu anayepinga kuongezeka kwa jamii.
Mm. Mm. Mm.
Pia swala la mifugo unajua unaangalia makundi gani ya mifugo. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi na kondoo.
Mm.
Hiyo ndio mifugo ambayo iko common, si ndio eh?
Mm.
Nakubaliana kabisa kwamba mifugo inayoongezeka kwa wingi ni mbuzi na kondoo kwa sababu ya uzaliaji wao ni wa haraka sana. Alafu wao wanaishi kwenye mazingira hata yale ya taabu sana. Hata kama mazingira ya hali ya hewa yanabadilika, wao bado wanaweza kusurvive. Lakini ng'ombe pamoja na kwamba kulikuwa kuna muda unaongezeka, utaona kwamba swala la ng'ombe kuongezeka bado ni changamoto. Kuna kwa mfano mwaka 1980 na kitu, kuna kipindi ng'ombe zilipungua sana Ngorongoro, hadi Umoja wa Mataifa, mashirika mbalimbali ya haki za binadamu, hata mamlaka yenyewe wakaamua kutoa msaada wa ng'ombe ili kuwafidia watu.
Mm. Mm.
Ukame ulikuja na mazingira, ng'ombe zikapungua. Hata leo takwimu ukiona za ng'ombe za wilaya yote nzima ya Ngorongoro, maanake tarafa zote tatu, kwa takwimu ya wilaya nilikuwa naangalia jana, ziko 500,000 na kama 40 hivi ng'ombe.
Mm. Ng'ombe.
Yani maanake wilaya nzima, sio Ngorongoro.
Mhm.
Sasa unachukua tarafa ya Ngorongoro, tarafa ya Sale, tarafa ya Loliondo kwa combined wana ng'ombe kama 500,000 na kitu.
Mhm. Loliondo. Mm.
Sasa na hiyo ukiangalia kwa mfano takwimu za ng'ombe zinasema kwa Ngorongoro tu pale mamlaka hifadhi ile ya Ngorongoro mwaka 61 kulikuwa kuna ng'ombe 42,000.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mpaka unapozungumza miaka 60 baadaye takwimu zinaonyesha pale Ngorongoro, takwimu iliyofanywa na mamlaka, kuna ng'ombe kama 240,000.
Mm. Mm.
Sasa angalia hiyo span kwamba ng'ombe 40 mpaka sasa hivi miaka 60 wako 200,000. Maana ongezeko ni dogo sana.
Mhm.
Ongezeko ni nini? Ni dogo sana.
Mhm.
Tukifanya projection naye kuja kwa hali ilivyo sasa hivi, mabadiliko ya hali ya hewa, lakini kwa hali tulionayo sasa hivi ambao sisi vijana wengi tuliosoma tumekuja mjini hatufugi tena, maana yake ni kwamba ng'ombe, tuachana na mambo kondoo, na kuna tishio la ng'ombe kutoweka miaka 10 ijayo.
Mhm.
Kuna watu wameacha kufuga, sio tumeacha, hatufanyi ule ufugaji kama walikuwa wanafanya wazazi wetu wa ng'ombe 500, 1000.
Mhm.
Vijana wengi wakisoma hawajui, hawarudi kwenye ule ufugaji, na sio tu hata kwenye ufugaji, hata kwenye kilimo. Watu wengi wanaotoka mikoani huko vijijini wanaokuja mjini hawarudi kwenye kilimo. Kwa hiyo hata kilimo na ufugaji inakwenda ikididimia. Kwa hiyo hata trend ya mifugo pale, mimi nakubaliana kwamba tukifanya utafiti vizuri, hasa ng'ombe itakwenda. Na kwa mfano climate, leo nilikuwa nasikiliza BBC, ukanda wa pembe mwa Afrika ng'ombe 1,500,000 wameuawa na huu ukame.
Hii Djibouti, Eritrea.
Yeah, Djibouti, Ethiopia. Ethiopia ndio inaongoza kwa kuwa na ng'ombe wengi duniani.
Yeah.
Ng'ombe 1,500,000 wamekufa. Simanjiro tu pale niliona takwimu kwenye gazeti moja, ng'ombe 25,000 wameuawa na huu ukame. Kwa hiyo kwa ukame huu tulionao na mabadiliko haya ya watu, tabia za watu kujihusisha na shughuli za kusoma, watu wamesoma, ni dhahiri kwamba mifugo itakwenda kupotea, hasa ng'ombe ambayo inahitaji sana and delicate, itakwenda kupotea.
Mhm.
Kwa hiyo swala la ongezeko la watu na mifugo inaweza ikawepo, lakini sehemu ambayo tunakuwa tujikite sasa ni kujiuliza sisi kama Watanzania au mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na serikali, endapo sasa tumegundua kwamba watu wanaongezeka katika eneo lile, tunatakiwa kufanya nini?
Hiyo ndio point ya
Hiyo ndo point ambayo tunataka.
Hilo jambo la msingi.
Wewe ni mtetezi wa haki za binadamu, lakini sio tu mtetezi, ni mzaliwa wa Ngorongoro
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ni Mtanzania vile vile.
na ni Mtanzania. Inawezekana umezaliwa, umejikuta unaishi pale, umezaliwa pale
Hilo ndio jambo la msingi. Sawa. Hilo ndio jambo la msingi. Nadhani na mimi ni shauri tu kwamba tunapotaka kutatua mgogoro wowote, sio wa Ngorongoro, ambao mgogoro ambao wote tumechangia.
Mm. Mhm.
Ukiangalia kwa mfano swala la mamlaka, kama nchi yetu, kama serikali yetu toka mwaka 60 wangekuwa na mikakati ya kuhakikisha watu waongezeke, pengine tusingefikia hapa tulipo. Kama tungekuwa tumeweka sera, na hii sio kwa Ngorongoro, kwa nchi nzima, watu leo wanavunjiwa maeneo mengi, wakati watu walikuwa wanajenga walikuwa wanawaona.
Nchi nzima.
Kwa mfano sasa hivi tunasema magorofa yamejengwa kule, ingawa tuna uhakika wananchi ule uwezo hata huu hawana. Kuna muhifadhi pale, kuna mamlaka, mpaka mtu anaanza kujenga msingi anamaliza, mlikuwa wapi? Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba tulishakosea. Tulipaswa toka mwaka 60 kuweka sera ambazo kama lengo ni kuhakikisha kwamba watu wasiongezeke, tulipaswa kuweka huko wakati watu wakiwa bado ni wachache, sera fulani na kudhibiti. Sasa imeshatokea, imekuwa hivyo. Sasa hivyo hivyo. Kitu cha kwanza, ushauri wangu, kwanza tusilaumu mtu. Tusilaumu upande wowote. Kwa sababu tukianza kulaumiana, nadhani wa kulaumiwa sana ni mamlaka. Mamlaka iko pale kwa ajili ya shughuli hizo tatu, NCCA.
NCAA.
Na ilipaswa kwanza iendeleze watu. Kwa mfano leo watu wanasema watu hawajasoma, watu wana njaa. Hivi anayetakiwa kwenda kushtakiwa kwa kuwa watu wana njaa ni nani? Si mamlaka. Mamlaka inalipwa, inapokea dola. Sheria imesema itakuwa walinde hao watu. Ndio maana nasema tusiende kulaumiana.
Kwa sababu tumeamua kutatua tatizo.
Sawa, tuangalie way forward.
Tuangalie way forward.
Kuna kitu hapo umekizungumza, mimi kitu ambacho pia tulijiuliza kwamba tunaona kuna majengo mle, tena majengo ya tofali. Lakini kabla sijakwenda kwenye swali langu hili la msingi, nirudi kwako kama mwanasheria. Unazifahamu sheria za kwenye hifadhi, vitu gani vinatakiwa kuwepo, vitu gani havitakiwi kuwepo?
Asante sana. Swali zuri sana.
Lakini Onesmo ulikuwa hujamaliza.
Sawa, mimi nilikuwa najaribu kuelezea,
Oh, alikuwa
Alikuwa hajamaliza.
nilikuwa nakwenda kwenye kitu kwamba
anaeleza kitu.
Kwenye way forward.
Okay.
kwa way forward kwamba ndio sawa nitakuja way forward, lakini kitu cha kwanza nimesema tu katika mjadala wetu tuondoe kulaumu watu.
Okay, Way forward iwe mwisho mimi nafikiri.
Na hiyo umeona ndugu mwandishi, umeona bungeni, kwenye magazeti, wananchi wanalaumiwa sana. Wananchi wanadhiwakiwa. Na ndio maana utamwona rais mkuu, mimi mwenyewe nani waziri mkuu nimemsifu kwa sababu amekwenda kule, amewasifia wananchi, hajawadhihaki wananchi, amewapa matumaini wananchi. Mimi nadhani twende na tone aliyokuwa nayo waziri mkuu tunapo kwenda na hili swala.
Waziri Mkuu. Ndio.
Wale wananchi wako pale kisheria, hawako kimakosa pale, wanafanya shughuli zao na serikali imewajengea hospitali, imewajengea nini kila shule. Kwa hiyo tunapotaka kufanya mabadiliko tusianze kuwapa majina mabaya. Twende tuseme kwamba tunataka mabadiliko kulinda ile eneo, basi tufanyaje? Tushirikiane. Kwa hiyo sasa ndio nije kwenye swali lako kwamba sheria zinasemaje. Wakati tunaanzisha mamlaka 59 hakukuwa na restriction nyingi au manake makatazo mengi. Watu walikuwa, kuna baadhi ya maeneo kwa mfano kama kata zile za Endule na maeneo ya Kakesio kule walikuwa wanafanya shughuli za kilimo ndogo ndogo, lakini muda ulivyokwenda mwaka 75 yakafanyika maboresho ya sheria, sheria ikanyima shughuli za kulimalima, kupigwa marufuku ujenzi wa aina yote ya nyumba ambazo ni za bati, za kudumu, zikapigwa marufuku.
Za kudumu.
Na baadhi walivyokuwa na kwenda watu wakaliondolewa kreta. Ngorongoro kama nilivyosema, ile tarafa ina kata kama 11. Na kitu kinachofanya Ngorongoro iwe maarufu ina kreta 9. Kreta 9 maana yake ni caldera, yani yale mambo ni ambayo ndio imefanya hata UNESCO akaitangaza. Sasa ambazo ziko unique au ni maarufu ziko tatu, ambayo moja ndio Ngorongoro Crater ambayo ni maarufu sana, ndio imefanya UNESCO akaitangaza. Wananchi wakatolewa kwenye hizo kreta tatu, na Olmoti, Embakai pamoja na Ngorongoro Crater.
Ngorongoro.
Wakaondolewa kule, walikuwa wanaishi huko na kule ndani kabisa, wakaondolewa kabisa na shughuli za ufugaji zikapigwa marufuku, wakabaki kwenye zile maeneo yao, kata zingine zote 11 zinazozunguka eneo hilo la nani. Kwa hiyo makatazo yakazidi kwenda, yakaendelea kwenda, mambo kama yote yakaendelea miaka yote. Sasa kama hayo makatazo yalikuwapo, ndio mimi nakuuliza, ilikuwaje ukaruhusu kama hiyo? Mimi gorofa kwanza siamini. Hakuna mtu, hata juzi nimeona mbunge wetu anazikwa hana gorofa, si mliona? Nyumba yake ilikuwa ya kawaida tu na vitu kama hivyo. Sasa mnaposema kwa wakati mwingine tuelewe, ndugu mwandishi, kule kuna campsite zaidi ya 50, kuna hoteli kubwa kubwa. Mtu anaweza akachukua hata picha ya hoteli akapiga akakwambia ni picha ya wananchi ya katika mazingira kama hayo. Mtu anaweza kujenga nyumba kama hiyo, ni msomi ambaye ndio sisi tuko mijini huku, tumejenga huku mijini, hatujarudi kufanya huko nani. Kwa hiyo swala la ujenzi likatazwa. Sasa kama imetokea watu wa majenga hivyo, ni swala la kufuata tu taratibu za mamlaka, nadhani kwa huyo mmoja mmoja, kuliko kuumiza jamii nzima. Kama kuna mtu amekiuka, unaangalia huyo mtu mmoja mmoja aliyekiuka taratibu, anachukuliwa hatua, lakini sio kuiumiza jamii nzima. Nilikuwa nataka tu nijibu hilo swala lako, swali lako zuri hapo la kuhusiana na majengo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wananchi wale miaka yote hii wamejitoa mwanga, yani unaweza kusema wamejitoa sadaka. Hawakufanya maendeleo makubwa ya maeneo yao, hawakulima, hawakujenga, wameishi maisha yao ya asili na nyumba zao zile za kawaida kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya uhifadhi wa eneo hilo. Na sheria
PJ, kabla hujaendelea hapa hapa, kama ulivyozungumza, huamini kwamba mwananchi wa Ngorongoro, mzaliwa wa Ngorongoro pale anaweza kajenga nyumba kama hizi nyumba za kudumu kama ambazo tumekuwa tukiziona zikipita hapo.
ndio. Nimesema magorofa, sijasema nyumba za kawaida. Nimesema magorofa. Nyumba za kawaida, nyumba za kawaida zimejengwa
Okay, anyways, magorofa.
Onesmo, lakini hiyo picha inaonyesha hapo kuna picha ya bati, nyumba ya bati.
Sawa, na ni nyumba ni ya kudumu.
ndio zimejengwa. Hata tunasema kuna nyumba za kudumu, sio lazima isiwe ya bati.
Okay.
Kule zimejengwa shule, zimejengwa zahanati na serikali za bati kabisa.
Tunaongea, okay, anyways, twende hapo kwenye nyumba, twende hapo kwenye nyumba za gorofa.
Aha.
Kuna hiyo taarifa ya kwamba kuna hizo nyumba za namna hiyo kama ambavyo tumeona, lakini vile vile
Aha, aha.
Wewe imekutia mashaka kwamba huamini kama mwana Ngorongoro anaweza kujenga nyumba kama ile, lakini pia tunaona hiyo kasi ya idadi ya mifugo, ingawa wewe unasema kwa ukiangalia takwimu huoni kama ukuaji au ongezeko la mifugo ni kubwa, hasa
Hasa ng'ombe. Ng'ombe na mbuzi na kondoo tunajua wanaongezeka.
ng'ombe huoni kama kuna ongezeko kubwa la kiasi hicho. Unafikiri kwamba inawezekana wana Ngorongoro wanatumika na watu wengine? Yaani kwamba mtu akaja akamtumia mtu wa Ngorongoro kwamba najenga hii nyumba ionekane ni ya kwako mwana Ngorongoro, au naleta hii mifugo 15,000 ionekane ni ya kwako mwana Ngorongoro.
Hapana, hapana. Hizo nyumba unazozionyesha ni nyumba ambazo kwanza kuna maeneo kama nilivyosema, kwa mfano kijiji nani kata ya Endulen, maeneo ya Kakesi, kuna maeneo ambayo miaka huko ya nyuma ilikuwa sio sehemu ya hifadhi na kulikuwa na restriction. Kwa hiyo nyumba zilijengwa wakati huo. Kwa mfano hospitali zimejengwa na kanisa la Katoliki miaka mingi sana kwa ajili ya kutolea huduma, na huduma kama unavyoona nyumba ziko tofauti tofauti. Kuna maeneo ambayo kidogo ni kama kwa mfano Endulen ni kama mji kidogo. Ndio maana unaweza kuona kama kanisa kama hiyo. Kuna shule zimejengwa za serikali, serikali imejenga vituo vya polisi vya bati kwa mujibu wa sheria.
Na hiyo ni kwa mujibu wa sheria
Kwa hiyo vipo, kuna maeneo ambayo nyumba kama hizo unaziona za bati ndogo ndogo za kawaida zipo, na ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha yao ya kawaida. Sasa lakini asilimia kubwa ya nyumba unazoziona kule Ngorongoro ni zile za kiasili, hasa ile maeneo ambayo yanakuwa karibu na kreta. Kwa mfano eneo nimeliona nalipiga picha sana, eneo la Kimba. Eneo la Kimba lilikuwepo hata kabla mamlaka haijaanzishwa. Miaka ya nyuma huko, ni eneo liko vile vile limejengwa kwa mabati. Pale ulikuwa hata kwenda kulala wewe sasa hivi huwezi. Ni eneo ambalo watu walikuwa wakipita kwenda Musoma na mabasi, walikuwa wanapita wanakunywa chai, wanafanya nini, liko barabarani kabisa pale, na nyumba zake zilikuwa miaka yote iko. Sasa nimeona wanaipiga sana picha. Kulikuwa kuna manyumba yamejengwa jengwa kwa bati bati pale. Ile eneo ni sio kwanza sio la zao wanamiliki. Ni watu tu ambao wanauza chai pale barabarani, ambao hata wakitaka kuziondoa wanaweza, kwa sababu sio eneo. Sasa wananchi wale ambao asilimia kubwa ambao wako kwenye hizi kata ambazo ziko hata mbali ya maeneo ya kreta, wale wanaishi maisha yao ya kawaida. Na ndio maana tukasema sasa tunapokuja sasa kwenye kutatua tatizo, tunapaswa sasa kukaa chini sisi kama
Ambapo ndo tumeanza sasa, tumeona waziri mkuu.
waziri amekwenda amejaribu kufanya shida ambayo mgogoro huu kwa mfano haujaweza kufikia mwisho, kwa sababu miaka yote kila wakitaka kutatua tunakuwa tunakwama, kwa sababu utatuzi unaonekana umeegemea upande mmoja. Yaani unakuta labda kama ni tafiti zinafanyika na mamlaka na yenyewe na taasisi zake au na wataalamu wake, kwa hiyo zinakosa ile jicho balance. Manake sasa kwa mfano sasa hivi tunasema wananchi wameharibu ekolojia. Nani kafanya study ambayo inaonyesha wananchi wanaharibu ekolojia? Nani kafanya hiyo study? Kitu cha kwanza, nani kafanya utafiti? Utafiti uliofanyika na kina Rogers, kuna watafiti fulani walipewa na serikali yetu hii wa Uingereza, walifanya utafiti miaka ya 80. Waliambiwa waangalie uhusiano uliopo kati ya shughuli za wananchi, shughuli za utalii na uhifadhi, ekolojia balance. Wakafanya tafiti vizuri, baadaye wakaja kutoa matokeo kwamba wamegundua kwamba uwepo wa wananchi hauna madhara yoyote na ekolojia, bali unasaidia hata kuhifadhi baadhi ya wanyama, kutokana na kwamba wanyama wakati mwingine wale wanaoliwa wanaona kwamba ni salama wakikaa kwenye ng'ombe kuliko, kwa sababu simba anaogopa maeneo ya watu. Kwa hiyo wakiona
Sasa ndo hao, lakini hao wanahama sasa, wanakwenda mbali. Tumeona kwamba tafiti zinasema kwamba unaweza kutembea zaidi ya kilomita 50 mpaka 80 hujaona simba, hujaona tembo.
Sasa no, kwanza naomba nikusaidie. Tafiti gani zinasema hivyo? Unaomba tuwe makini.
au ni observation research.
Kuna waandishi observation za watu. Kwanza Ngorongoro kuna mtu juzi kasema ameenda kilomita 400. Kutoka wilaya kutoka Arusha kwenda Loliondo makao makuu ndio kilomita 400. Ngorongoro kule kwenda kata moja baada ya kata huwezi ukaenda zaidi ya kilomita 80. Yaani kutoka kata ya mwisho kutoka pale getini ukaenda Kakese ukaenda na Inokanoka huwezi kuzidi kilomita. Sasa huo ni huko umekuwa na vijijini kabisa.
Okay. Okay, Onesmo.
Sasa wale wanyama pale ukienda ni kilomita 10 na ngapi?
Naona nikiangalia kwa sababu ya muda twende kwenye conclusion.
Yaani sasa kama Mtanzania na pia ni mwana Ngorongoro, lakini pia upande wa pili tunasimamia, tunaangalia nani taswira ya wanaharakati utetezi, lakini utetezi huu kwa sababu ni jambo la kitaifa kama ulivyozungumza, usibalance sehemu yoyote, yani uwe katika sura ya kitaifa zaidi.
Exactly. Kitaifa ya. Exactly, yeah. Kitaifa. Sawa sawa. Na mimi kwanza.
Nini mawazo yako?
Mimi nafikiri asitoe tu mawazo yake. Yeye amesema yeye ni mwana Ngorongoro, yeye ni Mmasai.
Exactly.
Maana yake ni kwamba umeshazungumza nao pia.
Exactly. Mawazo yetu.
Wanataka nini?
Yes. Mawazo yetu.
Mawazo yenu nyinyi wa Masai.
Leo naomba sasa nizungumze kama mwana Ngorongoro. Sawa. Mawazo yetu sisi watu wa Ngorongoro. Tuko tayari kwanza kushirikiana na serikali kutatua migogoro yote ya Loliondo na kule Ngorongoro.
Na kwanza tunataka tupate tume huru ya wataalamu. Kwa mfano tume huru ya wataalamu ambayo itahusisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, wizara, wananchi wenyewe na wataalamu wao na watafiti wengine kutoka vyuo vikuu kwenda kubainisha changamoto katika, kwa mfano kwanza na Ngorongoro tu pale.
Ndio.
Ngorongoro pale hifadhini, changamoto za hifadhini ni zipi na nani anazisababisha?
Ndio.
Yaani kwamba kama ziko changamoto za ekolojia tufanye tafiti za pamoja, nani anazisababisha. Baada ya hapo sasa timu hiyo hiyo ije na mapendekezo kwamba nini kifanyike, kwa sababu kutakuwa kuna sehemu ya wananchi kwenye hiyo timu, kutakuwa kuna wawakilishi wa wananchi kwenye hiyo timu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mapendekezo yatakayotoka pale, wananchi watakuwa wako radhi kufanya nini?
Mhm.
Kuyapokea.
Mhm.
Yaani unajua wananchi wanapenda wasikie kwa watu wao kwamba watu wao wamewashauri tufanye hivi. Kwa mfano ikaundwa hiyo timu, ikafanya utafiti, wakagundua, wakasema mimi tunadhani kupata win-win situation, basi kwenye hizi kata zetu 11 hebu tuachie kata 3 4 ziwe kabisa, ziingie ziwe sehemu ya hifadhi kabisa, tusiguze. Hizi zingine kata 6 tubaki nazo ziwe shughuli za wananchi. Kama nilivyosema mwanzoni, Ngorongoro ni kubwa kwa mazingira tulionao, ndugu mwandishi, sasa hivi kumtoa mtu ambaye anaishi kwa nature ile ukampeleka katika system nyingine kabisa, mkoa mwingine ambayo hata hali ya hewa ni tofauti, mifugo inaweza ikafa, yeye mwenyewe ameshazoea kuishi kwenye nature ile namna ile. Ngorongoro bado tuna uwezo wa kupanga.
Kwa mfano ikitafutwa sehemu ambayo mazingira yanafanana, nitakupa mfano mmoja kule kwetu Lindi, na napenda kutoa mifano hai. Kule kwetu Lindi kuna kijiji kimoja hivi ambacho ukienda pale unakuta kuna hao jamii ya Wamasai, sijui Wasukuma, subiri hao hao, lakini wametoka huko kaskazini, wanaishi pale, wanapata, tushai kwenda kuwatembelea hadi walitupa zawadi ya ng'ombe.
Wale ni Wabarbaigi wale. Na historia yao ni ndefu pia. Aha.
Umeona, yani ng'ombe zao zinaishi pale, wanaishi vizuri. Ikitokea ikapatikana eneo la namna hiyo, unafikiri mtakuwa tayari?
Mimi hatuna tatizo. Ndio maana tunasema tufanye tafiti kwanza. Haya ni maisha ya watu. Na hata mwenyewe ule mkoloni ule nani governor alisema ikitokea mgogoro kati ya uhifadhi na wananchi, yeye mwenyewe alisema haki za wananchi zizingatiwe zaidi. Na hata waziri mkuu amesema pia hivyo. Na maana sisi tunashauri tufanye utafiti wa kina. Tuangalie nini kwanza mgogoro ukoje, halafu tukaangalie na hayo maeneo tunataka kuwapeleka watu, watafiti wafanye. Mifugo iliyoko kule na watu walioko kule wameshazoea hali ya hewa ya kule. Je, mifugo ikienda kule itasurvive? Tukumbuke kwamba unakwenda kuhamisha watu sio mtu na begi lake tu, kama labda wewe hapa sasa hivi au mimi niko huku, unahamisha watu ambao wanaondoka na mifugo yao na maisha yao yale ambayo yanategemea mazingira zaidi. Unajua ukinihamisha mimi au wewe ukihamishwa hapa sasa hivi ni rahisi sana, kwa sababu wewe sisi tunaishi tu mjini kwenye unatoka na begi lako tu na nini unaona
Lakini ukienda kunihamishia kule usiwekeni sana, inaweza ikawa shida.
Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tuunde tume, tufanye utafiti wa kutosha, tusiharakishe hili swala kwa lengo la kulinda haki za wale wananchi, na tuendelee kushawishi wananchi. Kama kuna wataendelea kushawishika, mtu akaamua kuondoka kwa hiari yake kwa kushawishika, pia ni jambo jema, lakini tusitumie mazingira yoyote yale ambayo yataonekana ni mazingira ya nguvu na nini, kwa sababu wale wananchi wako
Tusitumie nguvu.
Kuleta hofu.
kuleta hofu. Hiyo ndio hoja, ndio maana tunasema kwa kweli kama alivyozungumza waziri mkuu juzi, tujaribu kuepuka watu ambao wanachonganisha. Kuna watu wanaandika vitu ambavyo vinachonganisha, vinatia hasira, vinakwenda ukiuliza sasa mtu anaandika hii, je, ina uhusiano na uhifadhi? Kuna mambo mengine yanaandikwa inakuwa kama vile wanaichafua hata serikali yenyewe. Unaposema watu wamefukarishwa, hawapelekwi shule wakati mamlaka za serikali zipo, maana yake unataka kuishtaki mamlaka za serikali kwamba haziwajibiki kwa wananchi wake. Kwa kuna vitu vingine ambavyo tunasema sisi kama watetezi tuko tayari na tumekuwa tukishauri na tunashukuru hata mengine yanayofanyika leo ni ushauri wetu. Tumekuwa tukisema kwamba viongozi mkakae mkawasikilize wananchi na wamekwenda. Kwa hiyo tunashukuru hiyo approach ambayo inaendelea sasa hivi ya kusikiliza wananchi na kuzungumza lugha za pamoja za kushirikiana. Sisi ndio imekuwa pendekezo letu na wananchi wako tayari kushirikiana na serikali kwa njia zozote zile kuhakikisha kwamba tunapata mwafaka ambao utakuwa na tija kwa pande zote zinazovutana.
Sasa Onesmo, nimeipenda sana hiyo. Unajua hata sisi tulivyokaa hapa, na maana huu ni ushirikishwaji.
Aha. Exactly. Sawa sawa.
Huu pia ni ushirikishwaji kwa sababu umma unatazama, hata viongozi wenyewe pia wanatazama, na wewe ni mwana Ngorongoro.
Ushirikishwaji hapa. Wanatusikiliza ya. Wanatazama ya.
Ina maana hapa kwa namna moja au nyingine umezungumza kama mwana Ngorongoro.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Labda pengine tu kikubwa ambacho pengine Ole Ngurumwa ambacho mimi nashauri tu kwa upande wako kama mwana Ngorongoro kwamba utumie fursa yako wewe ya uweledi ulioupata kutokana na taaluma yako, lakini pia na uzoefu wako katika masuala ya utetezi, pia kufanya advocacy ya sheria ambazo zipo, ambazo kama unavyozungumza kwamba zingine zilifanyiwa amendment ili kuendana na mazingira ya sasa, kwa sababu nakuwa na mashaka kwamba si wananchi wote ambao wanajua sheria ambazo zina guide eneo lile na wao kuwa guide pia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Exactly, yeah. Sawa. Sawa. Tunafahamu, yeah. Ni kweli. Sawa sawa.
Hiyo hicho nacho ni muhimu. Kuna kitu ambacho ni cha mwisho sana, wanasema hili ni swali limetoka kwa mtu, lakini nataka ulijibu kwa kifupi sana. Wanasema kuna swala la uharibifu wa miundombinu ya barabara kuna kusababishwa na mifugo hii, hili analizungumziaje bwana Onesmo?
Asante.
Kwa sababu pia miundombinu ni kwa ajili ya watu.
Asante. Kwanza tufahamu kabisa ng'ombe wanapita kwenye malisho yao. Zinazopita kwenye barabara ni magari. Pale kuna watalii 700,000 kwa mwaka. Kwa siku kama takwimu zinazoonyesha si chini ya magari 200 zinaingia pale. Mwenyewe mmeona jinsi magari yanavyoingia kule Kreta kwa wingi au yanakwenda kule maeneo ya Ndutu, alafu yakipita maeneo ambayo hakuna barabara ndio inakuwa mbaya zaidi kwa sababu wanakanyaga ule uoto. Kwa hiyo kwenye masuala ya kujaribu kuangalia kuharibu mazingira, mimi ninachosema ni kwamba mifugo hawa hawapiti barabarani, wanakuwa kwenye maeneo yao ya malisho. Zinazopita barabarani ni gari na ni kwa wingi sana, nyinyi mmeona hata kwenye baadhi ya picha na nini. Kwa hiyo tunapotaka kurekebisha tuangalie pande zote mbili. Kama mifugo basi imekuwa mingi, njia zipo nyingi, na ndio maana tunasema tukae, kwa mfano tukafanya hizo incentive. Wananchi wakasomeshwa, wakapewa incentive, wakaambiwa nendeni mkafuge mifugo nje ya wilaya kwa njia zile, kwa mfano zikawa special ranching zikaanzishwa, tukapunguza mifugo kule ndani Ngorongoro kwenye hifadhi, watu wakaendelea kufuga maeneo mengine, tayari utakuwa umesaidia kuna moja au nyingine. Lakini wakati huo huo wananchi nao wana hoja zao kwamba kwa nini tunaambiwa sisi ndio tunaharibu tu mazingira wakati tunaona mamilioni ya malaki ya watu wanaingia, kuna magari yanaingia mengi, kuna hoteli nyingi ziko kule zimejengwa katika tena kuzunguka zile rim crater kabisa na zinazuia hata wanyama kupita mapitio ya wanyama mengi, unakuta zimejengwa camps nyingi. Sasa hoja ndio za wananchi hizo kwamba tujaribu kuwa wa kweli kwamba tusaidiane tunapotaka kuilinda Ngorongoro yetu, tushirikiane wote kwa pamoja tu. Kwanza ndio maana wao hoja yao kwanza tubainishe changamoto kwa pamoja, kwa sababu wao wanaamini changamoto zinazobainishwa ni za upande mmoja.
Mmoja. Okay.
Umenipata?
Tunakushukuru sana Onesmo.
Sawa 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 sawa.
Onesmo, tunakushukuru sana. At least tumepata kidogo upande wa pili wa shilingi kuweza kujua.
Sawa sawa.
Mtazamaji, tunashukuru tumekuwa na mazungumzo na Onesmo Ole Ngurumwa ambaye ni mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, lakini yeye vile vile amekuja hapa kama mwakilishi wa jamii ya Wamasai wanaoishi kule Ngorongoro, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kule. Tulipata kuzungumzia sana masuala haya sisi kama kipindi cha 360, lakini hatukupata nafasi ya kusikia upande wa pili wanasema kitu gani, wanataka nini, nini msimamo wao, wanatamani serikali ifanye kitu gani. Kwa hiyo ndio sababu tukamtafuta Onesmo ili tuweze kusikia yeye kama mwakilishi, na ukizingatia kwamba yeye ni mwanasheria na vile vile mtetezi wa haki za binadamu, wale wanasemaje. Na tumeweza kusikia kama alivyosema, ameongea vizuri sana kwamba hawaipingi serikali, hawapingi chochote ambacho kinaendelea, wanachotaka wao washirikishwe, kitu ambacho tumeona serikali imeanza kukifanyia kazi. Maazimio yalianzia bungeni pale ambapo Mheshimiwa Spika alitaja maazimio ya bunge, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa bungeni alieleza mawazo ya serikali kwamba wabunge wapatiwe semina japo ya siku moja tu ili waweze kufahamu historia ya Ngorongoro. Lakini tumeona hatua zaidi, yeye waziri mkuu kama mtendaji mkuu wa serikali amekwenda Ngorongoro, amepata nafasi ya kuzungumza na wana Ngorongoro ili kuweza kufikia mwafaka nini ambacho watakifanya, na ndicho Onesmo alichokisema kwamba wanatamani kushirikishwa, na ndio ushirikishwaji ambao tumeona serikali umeanza kuufanya. Tunatarajia kwamba bila shaka maamuzi yatakayokuja yatakuwa yamekubaliana katika pande zote mbili na yatakuwa maamuzi mazuri sahihi ambayo sisi kama Watanzania tunayatarajia yaweze kutokea. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama, lakini kabla hatujaondoka na ni kuache na hii hapa ambapo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imezindua teknolojia mpya ya kupima uwezekano wa maambukizi ya Uviko 19 kwa kutumia simu janja kwa wageni wanaoingia kupitia uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume. Uzinduzi huo umeshuhudiwa na Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Mazrui, ambapo amesema Zanzibar ni nchi ya kwanza barani Afrika kutumia teknolojia hiyo. Basi tuwapongeze sana Zanzibar, na nikuache na taarifa hiyo, na ndio inakuwa mwisho wa kipindi hiki cha Clouds 360 kwa leo tunakushukuru kwa kuwa nasi, tukutane tena kesho. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, asante.